Yes, bana, mambo vipi mfuatiliaji wa Fety Media? Kama kawaida yetu ni kuweza kukuletea mikasa mbalimbali ambayo vijana wenzetu, ndugu zetu wanakuwa wanakumbana nayo. Of course, tunaangalia mkasa, tunausikiliza pembeni, halafu baadaye tunakuletea hapa. Yaani kwamba tukikuletea hapa jua kwamba ni kitu ambacho kipo katika uhalisia na kitu ambacho lazima ukiweza kukisikiliza mwanzo mpaka mwisho, kuna mengi ambayo utaweza kujifunza, lakini pia kuna mengi ambayo utaweza kuyapata. Sasa tuko na kaka hapa, ana mkasa wake mzito sana. Kiukweli unasikitisha na unahuzunisha zaidi na zaidi, na ndio maana tuko naye hapa. Kikubwa tafadhali tu mwanzo mpaka mwisho usisahau kusubscribe, kuturn on notification. Kaka, mambo vipi?
Safi, mambo vipi?
Fresh, uko poa?
Niko poa.
Tuko pande gani hizi?
Pande za Tabata hapa Chang'ombe mwisho.
Okay, sawa. Wewe ni kinyozi?
Ya, mimi ni kinyozi.
Okay, sawa. Kwa majina yako labda unaitwa nani?
Naitwa Hasani Saidi.
Hasani Said.
Ya Asmani.
Okay, sawa. Kuna moja kati ya story ambayo uliweza kutupatia behind the camera, nikasema sio mbaya tukikaa hapa. Hebu tuambie kwanza ule mkasa wako. Ilikuwaje kwaje mpaka sasa uko hapa?
Bwana mimi bwana limetokea kuna nilipata kuna bahati nzuri, nilipata kama zari. Siku moja nilikuwa nimeenda zangu Kawe, nikaona kutana na mtu mzuri hapo, tukaongea, tukaona namba za simu, tukaondoka. Mwisho wa siku ifika usiku, jioni usiku nikapiga simu, bwana vipi, poa. Vipi bwana, nimekumisi nataka. Nikamwambia basi kama unimisi basi tufanye yani kwamba tupange siku utapata muda utakuja. Kwa hiyo nikaendelea kama kawaida, nikashuka asubuhi saa 12 simu nipigwa simu. Oya vipi, mambo vipi, poa, uko wapi? Nikasema niko Tabata. Tabata sehemu gani? Tabata Barakuda. Demu katoka Kawe kaja. Alipokuja tukaongea, mwisho wa siku nikaona sasa demu tuongeaje bwana, ngoja twende kwenye simu tupate vinywaji nini, tukaenda kweli tukapata vinywaji tukaongeongea, nikaona siwezi kumwacha hivi hivi, tukaenda.
Ilikuwa labda ni mida ya saa ngapi?
Yaani mida hiyo hapo ilikuwa kama mida ya kwenye saa 11. Unajua saa 11 ndio mida mizuri ya kuweza kutoka. Sio mida inakuwa joto kidogo cha pungua pungua.
Kigiza fulani.
Yaani giza niyo bado ndio kabisa ni ndio jua linakata. Kwa hiyo karibuni tunaenda jioni, jioni maana na jioni tunaelekea usiku. Kwa hiyo nikaona sasa hapa ni pazuri kwa kuweza kuongea. Kwa hata mtu akicheka nini unajua kabisa huyu mtu atabasamu. Kwa hiyo nikaona mtoto mzuri bwana, usiwezi kumwacha hivi. Kwa hiyo nilipoenda nini nikamnogesha. Dogo alipoona kama penzi lilikuwa kali, mwisho wa siku dogo akanatoka kwa bila kuomba ruhusa. Bwana mimi naenda kwa mdogo, kumbe anakuja kwangu. Mimi leo nikapata utawala, nikaona demu ananielewa. Unajua, sijajua kama demu naye ana wazazi. Maana mdogo anapokuwa na wazazi kuna muda fulani kwa inabidi umuulize. Oh, mtoka nyumbani umeaga. Sasa mimi nikaona kusanyisha na mapenzi hamna cha kumuuliza. Yeye mimi naona yeye akija naona fresh. Mwisho wa siku alivyoenda demu kazoea kama muda miezi 7, mwisho wa siku dogo akaniambia sasa unajua nyumbani wanakuhitaji. Sasa nikawa nini nyumbani nikafanya nini? Akasema wanakuhitaji kwa sababu wanaona muda wote kila siku nakuja kuja naenda. Kwa sababu nikamwambia wewe kila unapokuja unaaga unaenda wapi? Anambia mimi bwana nilikuwa naaga kama naenda kwa mdogo, naenda kwa mkubwa, kumbe nakuja kwako. Poa. Nikafikiria nikaona sasa ndio nyumbani kwao ndio nakufanya nini? Mwisho wa siku akaniambiaje? Demu alivyoenda kwao alivyorudi akaniambia sasa nyumbani wanakuhitaji. Toa barua kama unanipenda toa barua. Mimi nikaona sio kesi. Titi barua ikaenda. Sasa nilipotoa barua nikaona kabisa hapa dogo nishampiga pini. Kwa hiyo muda atakuwa kwangu. Najua ukishatoa barua kwa sisi Waislamu maana yake utawala ushakuwa kwako. Muda ukimhitaji anakuja. Japo hata mahali hujatoa wa kwako. Tukaenda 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 tukaenda. Mwisho wa siku ndio anambia unajua wewe nawe kama unanidanganya. Mwisho wa siku nikimpiga simu anambia bwana mimi sasa hivi na bwanangu na nini. Una bwana tena wakati ushajua kama mimi nitakuoa.
Yaani hapo ushatoa barua na anakwambia na mtu wake.
Yaani sio barua kwa sababu mahali. Maana kutoa barua kuna muda tunaambiwa barua ile pale unakwambia labda miezi 5 au miezi 6 baadaye upeke mahali. Sasa mimi nikaona muda wote akija mzigo napata nini, nikaona mahali ya nini bwana atanichelewesha wewe. Kwa hiyo mimi nikaendelea system kama kawaida, akija fresh nini. Na dogo akananogewa na mapenzi dogo alikuwa kunipa toka nizaliwa hamna mtu kushana mapenzi kama dogo alikuwa ananipa. Kwa hiyo nikaona huyu hapa huyu. Yaani kanini kanisimua mpaka katika maisha kweli nimetembea na vidume, nimetembea na wanawake hata kuliko umri wangu mimi, lakini nimeona yule mtoto mdogo yule. Yaani mpaka leo Yaani kila sawa tukaenda.
Alikuwaje, mwembamba, mnene?
Huyo saizi ya kati, mfupi akiso mfupi sana, kio kishoshpo kwa mbalimbali kati nchini kile sio ukamgeuza kama samaki unambilwa binua fresh, si unajua? Basi nilipotokea bwana dogo akawa anakuja kama kawaida. Mwisho wa siku akamwambia, wakawa wakanipigia simu. Mambo shemegi, poa, vipi? Wewe nawe unakuwa na Mswahili sana. Akamwambia Mswahili vipi shemegi, huyu si wa kwangu, mimi nitamchukua huyo. Bwana wewe bwana hata siku moja unamtumia demu, sasa hivi unaenda mwaka hata mfuko hata kilo kia unga wa kula, hata kia sembe tu kia shilingi 10,000 hujatoa. Basi nikamwambia kama ni hivyo ndio sababu, mwambie ufi yako aje achukue kiroba kia unga hiki unakitaka wewe. Ndio bwana siku hiyo bwana hajachelewa. Yaani kutoa hadi siku moja tu hiyo hiyo kesho inafuatia. Mapema yuko hapa. Bwana kafika bwana. Najua. Sasa wewe kazi yako bwana, wewe unanitumia hata unga, hata kilo moja kia unga hamna, kama hiyo sio kesi. Nikatoa 25 ya unga. Maana kilo 25, kilo 25 ni 25 hivyo hivyo. Nikatoa sukari. Basi sijui ufi yake dai mchaka mcharuko. Ufi yake akamwambia bwana huyu jamaa kishakupa nani mzigo, atakataka mzigo simpe. Na kweli bwana. Maana demu tabia moja akifika ni simu shika shika ni nini kwenye kitovu kwa sababu dogo anataka sasa. Dogo akawa mgumu. Huyo demu kwa vipi? Utafika wa magundi yani kwa mgumu kweli afule. Kila mshikashika hivi anashikashika lakini kwa mbele nini hataki. Bwana vipi hiyo? Unajua sasa hivi na mimba yako nini? Nikamwambia kama mimba sio kesi tutagharamia. Lakini dogo nikamshangaa. Mimi yani alikuwa anakuja kama kawaida mnunua chips mayai nini na nini na kama mzigo kama kawaida napata, lakini siku nikatoa hela unga afu hata mzigo sijapata. Nikaona bana hapo kuna kitu nini unajua? Dogo akaondoka bwana. Ya pili napatia akaja. Hapa saluni hapa hapa. Najua bwana, mimi nataka unipe hata kimsingi hata kidogo hata 80,000 niuze su vitu gani nani unaona kwa nyumbani nimechoka wewe sasa hutaki kunioa hata tuchezechezeane nini? Nikamwambia hamna bwana, mimi nitakoa siku yote unajua. Ushakuwa kwangu hata kupata uzito mimi nakuchukua. Siku kwangu sipajua. Mimi nilikuwa nataka tuishi na wewe lakini sasa kuishi bila kuoana siwezi, unajua. Nikamwambia unataka harusi zipo. Siku utapata watu za bajaji mbona zipo? Bwana harusi na bibi harusi akakaa kwenye bajaji, sherehe saa 12 saa 11 maisha yanaendelea. Demu akakubali bwana. Demu tukadiana mpaka toka 2021 nilipanga kama 22 ningemchukua. Mwisho wa siku tukae naye oh demu nini mwisho wa siku ilitokea sasa hivi wakawa kanipiga simu. Bwana vipi? Poa. Bwana hebu tuambie ukweli bwana, mtoto amchukua utamchukua? Nikamwambia bwana mimi nitamchukua. Nitamchukua mtoto. Alafu kipindi sasa wazo wake.
Wazazi wake.
Kipindi sasa niko na mwanangu mmoja ambaye jamaa wangu mmoja amesema kwa mpaka nimchukie hapo kipindi na mwanangu na muhifadhi kama mshikaji kama na geto lako, alafu unamhifadhi mshikaji wako. Huyu jamaa alikitoka kitu kimoja naye. Siku moja bwana akamwambia bwana na mgeni atakuja. Mgeni atakuja mshikaji, mshikaji. Poa, mimi nifunga zangu kazini kama kawaida. Kama kawaida yangu saa 5 nikaingia ndani. Kumbe sio mshikaji bwana, kumbe demu wake.
Kumbe naye aliingiza demu.
Kumbe nakaingiza demu. Sasa uone kuna kitu vile sasa kuna tena changamoto. Mimi mwanangu mimi nalala na usiku mtu kajifunika kama mtu kama kafa. Sasa mimi najua katikati ukajifunika vipi huyu? Na wakati shuka anataka kujifunika unajua una pumzi kipindi kuna joto. Mtu kajifunika hivi moja kwa moja shuka ile kwa nzito. Huyu vipi mbona hata geuki kuna nini? Mimi nikakaa. Sasa mtu hata koa kwa huyu kuna nini? Mimi nikalala nikauchuna. Lakini nikasita sita. Jamaa utaraji kama hivi hata mtu kuongea tuongei. Vipi nakoje? Kio cha tatu siwende sasa sasa vile. Pili kuna angalia hapana. Sasa yeye katikati kile tukiona unajua mwili wa binadamu wa mwanamke na mwanaume na kidogo wa mwanaume kidogo na kwa mgumu mgumu kamkavu kwake unajua. Mimi nikaamka mapema. Nilifika saa 11. Kasongo nikawa nikapata kwa mzuka nikapata barakuni kupata tangawizi. Nikakuta jamaa hajaamka. Nikasita. Nikaambia wewe mshikaje? Vipi mbona jamaa analala muda mrefu hataki kuamka kuna nini? Maana yeye anataka mshikaji muda mrefu sana hataki kutoka. Kuna nini kutoka gani? Oh, najua mshikaji kachoka sana, najua labda kana mitungi, unajua. Mwanangu jamaa yeye hata gongo anakunywa. Nikamwambia kuna naletea watu mboka za gongo anakunywa kunywa hapa, kumbe na wakala nyumba hii kwa nyumba. Nikamwambia wewe hebu njoo kwanza. Ule kweli sio mke kweli? Kuna mwanangu wewe kanipiga.